WanawakeLive imedhaminiwa na pedi za HC.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing, iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Ped ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live.
Karibu sana katika kipindi chetu cha WanawakeLive. Hili ni jukwaa la wanawake Tanzania, jukwaa bora kabisa ambalo linaangazia changamoto mbalimbali za wanawake pamoja na uwezeshaji wa wanawake. Tunataka kuona wanawake wakiwa na maendeleo na hatutaki kuona wanawake wanapitia aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia pamoja na wasichana. Na leo katika kipindi chetu tutakuwa na hili tatizo, changamoto kubwa ambayo imetingisha taifa ya mwanamke kuzalia katika kituo cha polisi. Jamani, siku zote sisi wanawake tunapokumbwa na makashikashi ya kutelekezwa, ya kupigwa, ya kufanyiwa aina mbalimbali za unyanyasaji katika familia zetu na kwenye jamii, mahali pa kwanza tunapokimbilia huwa ni ndani ya jeshi la polisi, kituo cha polisi. Lakini leo kwa kweli tunasikitika sana sisi kama wadau kuona kwamba doa limeingia ndani ya jeshi la polisi kwa mwanamke kuzalia ndani ya kituo cha polisi. Kwa kweli ni aibu na ni udhalilishaji wa utu wa mwanamke. Kutokana na hilo, leo kipindi chetu tutakipa nafasi katika swala hili. Tumeshasikia watu wengi wakizungumzia, lakini nasi ndani ya WanawakeLive kama wadau wakereketwa haswa wa masuala ya ukatili, kupinga ukatili wa kijinsia, tunaomba tulipe nafasi hiyo. Kwa hiyo tunaomba uungane na sisi tukiwa pamoja kabisa na pedi bora za HC pamoja na bidhaa nzuri za urembo za Olive ambazo zinatengenezwa na watengenezaji wa pedi za HC. Mimi naitwa Joyce Kiria, mkereketwa haswa wa masuala haya ya ukatili na unyanyasaji katika jamii yetu ya Tanzania. Ndio maana nasema mimi ni sauti ya wanawake, mimi ni nguvu ya wanawake. Na kukaribisha. Nilikwenda mpaka kule Mang'ula, Morogoro, baada ya kusikia changamoto hii. Kwa hiyo naomba leo tuweze kufuatilia kwa pamoja, tuweze kusikia kutoka kwa muhanga mwenyewe kwa undani zaidi.
WanawakeLive.
Karibu sana uweze kufuatilia kwa undani kipindi chetu cha leo ambacho tungependa kupata majibu ya udhalilishaji huu ambao unadhalilisha utu wa mwanamke kwa mwanamke kuzalia katika kituo cha polisi. Kwa ufupi tu tutatumia klipu za wenzetu Azam ambao waliweza kucapture hizi, lakini niwashukuru sana, asanteni sana kwa klipu zenu. Kikubwa ni kuangazia sasa kwa undani haya ambayo yamejiri. Kabla hatujaenda kumsikia mhusika, waziri wa mambo ya ndani alizungumza, mkuu wa kipolisi mkoa wa Morogoro alizungumza. Yote hayo kwa ufupi tuweze kusikia, alafu ndio tuende kwa mhusika mkuu. Karibuni.
Polisi mkoa wa Morogoro tunaendelea na uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio la Amina son of Raphael Mbunda aliyefikishwa katika kituo cha polisi Mang'ula kwa kosa la kukutwa na mali ya wizi kisha kujifungua akiwa njiani akielekea katika kituo cha afya. Ilipofika majira ya saa 9 usiku, mama huyo, yani mtuhumiwa, alianza kulalamika kuwa anajisikia vibaya na anadhani huenda ikawa ni uchungu, Ndipo askari walitafuta gari la kumpeleka katika kituo cha afya na kutofanikiwa kupata usafiri huo. Mmoja kati ya askari aliyopo hapo kituoni aliamua kuchukua pikipiki yake kumbeba mama huyo pamoja na kukodi bodaboda nyingine, kisha kumpakia mama mmoja anayeishi jirani na eneo la tukio aitwaye Mama Kipangura kuelekea katika kituo cha afya cha Mang'ula. Mara tu baada ya kutoka kituoni wakielekea kituo cha afya, mama huyo alilalamika kuwa anataka kujisaidia. Waliposimamisha pikipiki na mtumia huyo kushuka, ndipo alianza kujifungua na kusaidiwa na Mama Kipangula, kisha kukimbizwa katika zahanati iliyokuwa jirani na eneo hilo iitwayo Rugusha na kupatiwa huduma ya kwanza. Mara baada ya huduma hiyo aliwahishwa katika kituo cha afya Mang'ula, ambapo alipokelewa akiwa salama yeye pamoja na mtoto na kuendelea kupata huduma kama kina mama wengine wanaojifungua nje ya hospitali. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tunaendelea na uchunguzi ili kubaini kama kuna uzembe wote umefanywa na watendaji au askari, na ikibanika hatua za nidhamu zitachukuliwa dhidi yao.
Tunalifikisha ili liweze kufanyiwa kazi kiutawala. Kama kuna ukiukaji wa kimaadili ili iweze kuchukuliwa hatua za kimaadili. Lakini kwa maana ya ujumla wake ni jambo ambalo tumelipokea na linafanyiwa kazi, na nitoe rai tu kwa raia waliopata mshtuko, wajue tu ni kwa sababu wale sio madaktari, sio daktari, ni vitu ambavyo kwenye utendaji tu hawakuweza kukadiria, lakini si jambo la makusudi, na kama kutagundulika kuna makusudi, kuna utaratibu wa kiutumishi na kiutendaji ambao huwa unafuatwa katika watu wanapokiuka maadili.
Basi kama nilivyokuambia, kipindi chetu cha leo kitajikita zaidi katika kupaza sauti ya Bi Amina, mwanamke aliyejifungulia katika kituo cha polisi huko Mang'ula, Morogoro. Sisi kama wadau tulisafiri mpaka kule na kwenda kumuona, kwanza kumpa pole, kumfuta machozi, kumwambia tuko pamoja na wewe, na tunapaza sauti hii kwa pamoja. WanawakeLive na shirika la haki za wanawake tuko hapa Mang'ula, Morogoro, kutokana na tukio kubwa ambalo limetokea la mwanamke ambaye inadaiwa alizalia kituo cha polisi. Haya, karibu tunakusikiliza, ilikuwaje?
Asante. Naitwa Amina Raphael Mbunda. Ilikuwa tarehe 31 siku ya Alhamisi mwezi wa 5. Ilipofikia majira ya saa 11 alikuja polisi na mwenyekiti wa kijiji na mgambo. Wakawa wamekuja pale, wakaniuliza mume wako tumemkuta? Nikamwambia mume wangu hayupo. Hayupo. Si tumekuja hapa, mwenyekiti akaniambia si tumekuja tuna wasiwasi na ndani mwako kuna kitanda alichonunua mume wako, kuna kitanda alinunua mume wako, hicho kitanda aliyomuuzia nikakiiba, hicho kitanda ni cha wizi. Na hata hivyo mwenye kitanda mwenyewe ndo huyu hapa, wamekuja naye pale. Basi pale askari akaniambia kwa sababu mume wako mama hayupo itabidi tukubebe wewe twende kituoni. Nikamwambia askari mimi hapa nilipo naumwa. Akaniambia haiwezekani, lazima tukubebe twende. Nikamwambia tena kwa mara pili mimi naumwa. Akaniambia kama hutaki kwenda kihiari utaenda kilazima. Sasa aliponiambia hivyo ikabidi nimuombe, basi naomba niwape namba za mume wangu muongee naye mwenyewe. Akasema haya. Nikataja namba, wakampigia. Kumpigia akawa kwanza ameongea na mwenyekiti, bwana si tuko hapa nyumbani kwako, tulikuja kusearch ndani mwako, tulikuwa na wasiwasi na kitanda, lakini tumekuta tu besi lile la mbele ndio ambalo lilikuwa limeibiwa, kwa hiyo tumeshalichukua hilo besi. Sasa kwa sababu wewe haupo, wanambeba mke wako wanaondoka naye kituoni. Mume wangu akawa amemwambia basi mpe simu huyo askari mwenyewe anataka kumbeba mke wangu. Akampa simu, kumpa simu kwa sababu ile simu ilikuwa loudspeaker. Kwa hiyo na yeye alichokuwa anakiongea mimi nikawa nakisikia. Akamwambia bwana nakuomba huyo mke wangu muache kwa sababu huyo usiku hatujalala, anaumwa. Kwa hiyo nitakaporudi mimi mwenyewe nitakuja kuripoti. Akamwambia bwana hilo haliwezekani, huyu mke wako naondoka naye. Wewe utakapokuja mtakuja kubadilishana. Lakini huyu kumwacha siwezi kumwacha. Kajaribu kumbembeleza yule askari akakata simu. Hakutaka tena maelezo yoyote. Basi pale wakanibeba, tukawa tumeondoka mpaka kituoni. Fika kule nikataja jina pale, wakaniandika, wakaniingiza ndani. Kuingia ndani ilikuwa majira saa 12.
Nikakaa, ilipofikia majira kama ya saa mbili mbili, akawa ameingia mkuu wa kituo. Kuingia mule akawa amenikuta mimi. We vipi, wamekuleta huku na hali hiyo? Nikamwambia eh. Mume wako yuko wapi? Kwa nini usingemkamata mume wako? Nikamwambia mume wangu alimkuta hayupo. Basi akaniambia tu pole sana dada. Huyo akaondoka zake. Kiukweli yule askari alikuwa anakuja kuniangalia kila wakati.
Huyo wazamu na ni mwanaume.
Vipi? Huyo azamu ni mwanaume.
Mhm.
Anakuja kuniangalia kila wakati. Anakaa kidogo anakuja ananiangalia. Vipi basi lala. Nikamwambia bwana mimi najisikia vibaya nitalala. Na basi ilipofikia majira kama ya saa 4 muda ukawa umeenda, naye nahisi akawa amepumzika. Mimi mule ndani sasa ndo maumivu, yani kila ninavyozidi kukaa na uchungu ndo nazidi kukazana.
Mm.
Sijaweza kulala wala sijaweza kusinzia. Ilipofikia mpaka saa 9 nikawa sasa hapo sasa ndo nimetaitiwa vibaya uchungu.
Mhm. Uchungu. Mhm.
Ikabidi niende nikamuite. Yaani nikawa nimesimama pale mlangoni nikamuita, afande afande. Akatoka, we vipi? Nikamwambia bwana mimi saizi hapa mimi mwenzenu nimezidiwa. Naomba tu mnisaidie, msaada wote naomba unipe.
Mhm.
Sasa mimi nitakusaidia nini saizi, mbona muda umeenda sana saizi usiku huu?
Saa hiyo saa ngapi?
Saa 9 hiyo ile azana saa 9 ile.
Mm.
Wanaikula daku ile.
Mm.
Mbona saizi muda umeenda saizi usiku wote nitakusaidia nini? Wewe jikaze tu mpaka kesho. Tutakutoa asubuhi. Nikamwambia mimi yani mpaka nimefika mahali saizi nakuja kukuamsha, ina maana siwezi tena kujikaza.
Mm.
Kama kujikaza tangia nilipoingia mpaka dakika hii, yani saizi hapa nilipo unavyoniona nimezidiwa, siwezi.
Mm.
Kwa hiyo naomba tu msaada unipe. Basi nilivyomwambia hivyo na yeye baada ya kuona pale nahangaika sana, sababu mtu uchungu huwezi ukanyamaza tu hivi umekaa tu.
Mm. Mm.
Nikawa na yani nahangaika.
Unahangaikaje?
Yani nahangaika yani na maumivu saa yani mara naenda huku narudi naenda huku unaona.
Mm.
Basi ikabidi awe anawapigia simu wenzake waliokuwa wamelala nyumbani. Jamani, huyu mjamzito hapa mliomleta hapa saizi kazidiwa, yupo hapa sasa mimi nafanyaje?
Na wewe wakati anaongea na simu wewe unamsikia anachoongea?
Kapiga piga simu mwenza, namsikia yeye anachoongea, unaona.
Mm.
Kwa hiyo wenzake wakawa wamempa ushauri pale, sijui tafuta bodaboda, ndio ikabidi aanze kutafuta bodaboda.
Mhm.
Akasema bwana, subiri nitafute bodaboda hapa wa kukimbiza kituo cha afya.
Mm. Mhm.
Ya, kaanza pale kutafuta bodaboda, akapata bodaboda. Ile kutoka ndani mimi kupanda kwenye bodaboda nikawa tena siwezi.
Uwezi.
Unaona?
Kwa hiyo bodaboda ilikuja.
Ilikuja bodaboda.
Ehe.
Bodaboda ikawa imefika pale, lakini mimi uwezo tena wa kupanda kwenye bodaboda ile nikawa tena siwezi. Ikabidi nijisogeze tu pale pale kama hatua mbili na yule bodaboda, nikaenda pale nikajifungua pale pale.
Hapana.
Kujifungua pale sasa, baada ya kuona kwamba ndo nimeshajifungua, mtoto kadondokea tu chini pale kwenye mbudu. Kiukweli nililia sana kuliona lile eneo. Yaani nimejifungulia pale. Alafu kama unavyojua mtu kwenye kujifungua mambo mengi yanatoka. Ina maana pale asubuhi kila mmoja aliona. Basi mimi huwa najisikia vibaya tu kwa tukio hilo lililokuwa limenipata.
Umefika kituo na mimba.
Ujumbe wangu kwamba serikali iliangalie swala hilo. Yaani huo ni unyanyasaji wa kijinsia tena mkubwa, kwa sababu niliwabembeleza sana, mimi naumwa, lakini hawakutaka kunielewa.
Mm.
Yaani wao wakawa nahisi labda kama mimi vile na act.
Mm.
Kumbe mwenzao ni kweli nilikuwa naumwa. Sasa baada ya kuona mpaka nimejifungua ndo wao nahisi ndo waliamini kwamba kweli mimi nilikuwa naumwa.
Mm.
Kwa hiyo wao makini sometime mtu anaposema kwamba anaumwa wawe waelewa. Na waliniona kabisa na hali yangu. Na ikiwa mkuu wa kituo aliniuliza kabisa hiyo mimba miezi mingapi, nilimtajia miezi 9 na mpaka kesho tarehe 1 naenda huu mwezi wa 10. Kwa hiyo alitakiwa tu awe muelewa na yeye. Angeniambia tu bwana nenda kesho urudi, lakini aliishia tu kunipa pole, bado pole yake mimi haijanisaidia chochote.
Mm.
Kwa ndio hivyo.
WanawakeLive.
Mimi nimeshasema kuhusu HC Pad, sijaiga product ya mtu, sijaiga bidhaa ya mtu. Nimekwenda nikimuomba Mungu akanifungulia mpaka nikaweza kutengeneza bidhaa hii kushirikiana na watu ambao tunafanya naye kwenye kiwanda. Bidhaa zetu ni HC na utakuta address yetu hapa, proper address. Mpaka namba yangu ya simu ambayo wanatoa kwenye kipindi iko hapa. Sisi tuna bidhaa mbili tu za pads. Tunayo HC na tunayo Cherish. Na hatujatoa bidhaa zingine zaidi ya hii HC, na ya kwetu ina jeni hapa. Kwa hiyo uangalie sana. Alafu ya kwetu kwanza ina international standard ISO. Hata ukienda dukani ukakosa hii HC, nunua Cherish, bado ubora ni ule ule. Utakachopungukiwa tu pale ni ule ubaridi. Lakini ubora haivujishi, haikuachi na harufu mbaya, ni ubora mmoja. Kwa hiyo naomba kama uko unayegushigushi vitu vya watu aache, kwa sababu itamgharimu.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive, na leo katika kipindi chetu tunaangazia tatizo kubwa ambalo limetokea huko Mang'ula, Morogoro, la mwanamke kuzalia ndani ya kituo cha polisi. Sasa tunamsikia kiongozi wa serikali ya mtaa ambaye alishuhudia wakati polisi askari anakuja kumhoji Bi Amina na mpaka anaondoka naye pale.
Mimi naitwa Idi Mauridi Masumila, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kiswanya. Nachokumbuka tarehe 31 mwezi wa 5, ilikuwa siku ya Alhamisi saa 11 kama na dakika 5 vya jioni. Alikuja askari Andrew Mapunda akiwa na mgambo mmoja akiitwa Tyson Mkondia na jamaa mmoja anaitwa Mdei. Fika pale wakaniita, mimi nilikuwa kwenye bao. Bwana Siba, tuna shida ya kwenda kupekua nyumba ya bwana Mlisho. Sasa pale tukawa nasema kuwa kwa sababu mume wako hayupo itabidi uondoke wewe. Lakini mimi nikajaribu kumshauri askari kwa huyu mama tayari ana matatizo, kwa nini tusimwache Mlisho? Tunamfahamu muda wote tunaweza mkamfuata. Lakini akasema hapana, mimi sheria hainiruhusu. Ninapokuja kupekua nyumba ya mtu, napoondoka lazima niondoke na mtu, kwa sababu nikiondoka peke yangu bila mtu itaonekana mimi nimekuja kuvunja nyumba yake, ama la sivyo nimekuja kufanya kazi ya upekuzi bila mwenyeji kuwepo. Akasema haya, mimi nikamtafuta Mlisho kwenye simu, nikampata, na yeye pia akaomba tena, mimi naomba mke wangu mwachie, mimi niko huku, lakini nikitoka huku nitapitia polisi. Akasema haya sawa. Basi pale akaandika kwenye fomu ya upekuzi, alikuta ndani, na mimi nikasaini, wakaondoka naye, wakaenda naye polisi. Saa 9 usiku nikapata taarifa kuwa yule binti aliyokamatwa amejifungua, lakini bado hajafahamika mtoto gani, wa kiume ama wa kike. Kajifungulia hapa, kajifungulia polisi hapo kituoni. Nikasema haya, eba huu ndo mtihani walio uhitaji, kwa sababu mimi nijaribu kuwashauri lakini wakakataa.
Baada ya kuweza kumsikia kiongozi wetu, tunahamia katika upande wa wananchi ambao walikusanyika pale, nao walitaka kupaza sauti zao. Wana yapi ambayo walitaka kuyafikisha kwa jamii, lakini kwa mamlaka pia husika.
Kiasi kwamba sasa binadamu anaonekana kama mnyama. Mtu huyu anaumwa, unamuona kabisa, na maradhi anaumwa unayaona kabisa wazi. Leo wewe unamchukua mpaka kituoni, yeye sio mlengwa wa swala hili. Alafu isitoshe huyu mtu huwezi kujua hali aliyokuwa naye, atajifungua wakati gani au muda gani. Wewe sio daktari. Leo unampeleka mahala kama kule, leo amejifungua wakati akiwa na wewe, wewe sio daktari wala uhusiki wala si mumewe. Kwa kweli ni uchungu mkubwa sana mimi niliuona. Nilipolisikia swala hili kwa kweli nililipokea kwa huruma kubwa sana huyu mama aliotutendewa. Ningeomba hawa wahusika waliohusika na tukio hili, ningeomba serikali washughulikie ipasavyo.
Mwanamke mjamzito namuona, hata mtoto wa miaka 3 wanajua huyu mama huyu amechoka, hawezi kunikimbiza nikamati. Wewe mtu mwenye akili na mke nyumbani na famili, unaenda kumkamata mtoto mwanamke unampeleka pale kituoni anazalia pale pale. Mimi nimewahi kuona Simbisi anataka kuzaa, natengea sehemu kuzaa kwamba mtoto wangu azaliwe pazuri. Alafu mtu mkubwa na heshima, alafu kiongozi namtegemea hapa.
Sisi watu wa Mang'ula tumezalilishwa wenzetu, jamani, angalia wenzenu, sisi huku tumezalilishwa. Sawa? Ehe, kwa hiyo tunaomba, yani kama lijua likali anatuesikia na anatuelewa Tanzania nzima, isi kwamba eti mwanamama ambaye ni mwanamama yuko Tanzania Ajue kabisa kwamba amezalilishwa kwa kitendo kama hiki cha kinyama Mang'ula kimetokea, yani polisi ya Mang'ula. Yani natamani kama nilie, kama nipasuke, yani kama vile ni mimi, lakini Mungu ndiye anayejua yote.
Mimi maoni yangu nilikuwa nataka Magufuli akamue majipu kama alivyosema hapa, ni kazi kukamua majipu na endelee kukamua majipu kwa hao maaskari waliofanya unyama kama huu, akamue majipu na vitunusi vyote akamue. Hapa ni kazi tu, na aendelee na kazi yake.
Huyu askari angekuwa kama ndo mke wake anaumwa uchungu, angemfanyia vile au katufanyia sisi wananchi tu.
Angemfanyia hivi kwa sababu sisi sio ndugu zake.
Kiukweli hata mimi imenichoma kama ilivyomchoma huyu dada. Amedhalilishwa mwenyewe pia na watoto nimezaa, sijapenda kitendo cha yule dada. Mtoto anazaliwa kwa asili, hata watoto wadogo hawastahili kuona, lakini pale ni barabarani kaonekana, yani kila mtu kama mtoto kumbe anazaliwa vile. Kwa kweli hata mimi sijapenda, imenichoma.
Kwa kweli inaumiza. Inaumiza sana hasa upande wa kina mama kwa sababu tumepata aibu. Alafu kinasikitisha mkuu wa kituo anaulizwa anasemaje eti mimi nilikuwa sielewi, wakati alitoka na alimuona na akampa pole. Inakuwaje yeye kukana na wakati yeye ndio kiongozi wetu hapa? Anaonekana kabisa mkuu wa kituo ameshiriki na analifahamu ila anataka kulificha. Tunaomba waliopo juu walitizame swala hili kwa umbali. Tuliko sisi wanawake sasa hivi tumezalilika sana.
Kwanza tumezalishwa na wanawake, pili hao waliokuja kuwakamata wenyewe hawana wazazi, yani hawana uchungu. Na kwanza cha tatu, dada alikuwa tayari na mimba. Kwanza sio muhusika, wamekuja kumshika, tayari tumbo lake lilishakuwa kubwa. Kwanza wamembebaje kutoka hapa mpaka kule? Kwanza inaambiwa jana yake huyu mama alikuwa anaumwa. Umeona? Yaani kuamkia kesho yake, yani inabidi huyu bwana wake huyo ilibidi ampeleke hospitali kutokana na shughuli ndogo ndogo za maisha, hali ngumu, kabidi huyu jamaa atoke aende kutafuta zake pesa, mke wake amwache hapa. Anatoka zake huko kutafuta pesa, anakuta mke wake kakamatwa. Magufuli sisi tunampenda na sisi anatupenda. Ni rais wa wanyonge kama alivyotuambia. Tunaomba hili swala aliangalie vizuri. Sisi wanawake katuzalisha vibaya sana. Atazaliaje polisi huyu? Kile kituo cha afya. Alafu alivyokuwa anazaa kulikuwa kuna wanawake pale, sio wanaume wamemwona huyu. Sisi tumeumia dada. Tena, tena sana. Tumeumia dada, tunaomba mtusaidie. Mimi mwenyewe nimezaa mimi hapa nina watoto wawili. Kwa hiyo najua maana ya kuzaa. Hata na mama yake, hata wale waliokamatwa wana mama wanawake. Angekuwa mke wake angemfanyia hivi? Asingemfanyia. Tunaomba mtusaidie. Tunaomba hili swala dada, mfikishe sehemu husika kabisa. Yaani Magufuli kabisa alione hili swala. Yaani tunampenda. Yaani mimi namwamini Magufuli kuliko mtu yeyote.
WanawakeLive.
Karibu. Leo tuna habari njema kutoka kwa watengenezaji wa pedi bora za HC. Karibu.
Kama tunavyofahamu, NN General Suppliers Company Limited ni watengenezaji wa pedi nzuri sana zenye ubora HC, Cherishu, vile vile tuna HQ High Quality Baby Diapers. Leo tuna urembo ambao ni Olive Body Wash. Hii imetengenezwa na mzaituni. Itakuacha na harufu nzuri, itafungua vitundu hewa, hivyo ngozi yako itapumua vizuri. Tuna Olive Conditioner Shampoo. Hii ni 2 in 1. Ukitumia shampoo yetu hauna haja ya kutumia conditioner. Itafanya nywele zako ziwe imara na zikue vizuri. Tuna Olive Body Lotion. Haitakufanya usweti wakati wa joto, vile vile haitakufanya upauke wakati wa baridi. Tuna Olive Hand Cream. Hii ni lotion ya mikono. Itafanya mikono yetu iwe milaini, vile vile itaondoa harufu ya vyakula.
Na hizi ni bidhaa bora za urembo kutoka HC.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive ndani ya East Africa TV, na imani umekuwa unatufuatilia kwa karibu na unafuatilia mkasa huu uliomkuta Bi Amina wa kufanyiwa ukatili, unyanyasaji, udhalilishaji na jeshi la polisi huko Mang'ula, Morogoro. Na imani kwa kufuatilia huku unajua kabisa changamoto iko wapi. Ndani ya watendaji wetu wa serikali wako baadhi Ambao wanataka kuwaponza wengine. Nasema hivyo kwa sababu taarifa zilizokuwa zinatoka zinakinzana. Bi Amina anasema amejifungulia ndani ya fensi ya polisi, lakini pia viongozi waliopelekewa taarifa wakadai kwamba alijifungulia njiani. Kwa kuwa hawakuwepo eneo la tukio, wao waliamini alijifungulia njiani, lakini Bi Amina anasema hakujifungulia njiani, ni ndani ya fensi ya jeshi la polisi. Baada ya kutolewa kule ndani, wakihangaika katika kumkimbiza, lakini ikawa too late, akajifungulia pale. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Basi baada ya kuweza kusikia na kuona mkasa huu wa kusikitisha, sisi kama wadau WanawakeLive tuliweza kusafiri mpaka kule, tukaona si vyema tukamwacha Bi Amina kama alivyo, pamoja na kusikia habari yake, kusikitika pamoja naye, kupaza sauti yake, lakini tuweze kumshika mkono kidogo. Kwa hiyo tunakuomba uweze kuungana pamoja nasi katika kumshika mkono Bi Amina ili kuweza kufuta machozi, angalau basi aweze kupata kumbukumbu nzuri, kwa sababu hii kumbukumbu ambayo kwa kweli ameipata kwa mtoto wake wa tatu sio kumbukumbu nzuri, sio kumbukumbu ambayo mtu yoyote angeitaka. Hata wewe unayetazama hutaki kumbukumbu ya namna hii, kwamba umezalia kituo cha polisi, kwamba mwanao amezaliwa kituo cha polisi, kwamba wewe umezaliwa ndani ya kituo cha polisi, si kumbukumbu ambayo ungeipenda. Kwa hiyo tumshike mkono kwa pamoja. Karibu. Kwa hiyo mimi nitatoa 160,000 ununue kitanda kingine.
Sawa sawa.
Nitawapa 80,000 mlipe kodi ya miezi 6.
Nitashukuru.
Nitachangia 500,000 muweze kuanzisha msingi wa kujenga vyumba viwili.
Nitashukuru. Nitashukuru.
Lakini pia nitawaomba Watanzania wale ambao wamekuwa ni wadau wangu, wanajua mimi nakerwa sana na mambo ya udhalilishaji. Jambo kubwa lililonigusa mimi na ninalochukia kwenye maisha yangu mimi ni udhalilishaji dhidi ya wanawake.
Na mimi katika
Yaani alichofanyiwa umama kimeniuma kiasi ambacho sina namna ya kufanya. Yaani sina. Ndio maana niliona lazima nije nimuone. Sasa mimi leo nitawapa nusu ya mchango wangu nilioahidi.
sasa
Nitawapa nusu, hiyo nyingine nitatuma kwenye hapa na kiasi cha shilingi 200,000. Ehe. Hizo nyingine nitazituma kwa simu. Nitatuma kwa simu. Lakini nachowaomba tujitahidi, tumeweka malengo ya utasimamia Bi Amina. Simwamini mzee. Wa baba tuamini.
Nitasimamia mimi.
Wewe simamia, nimesema tunajenga vyumba hivi viwili, sawa? Ehe. Kwa hiyo hela ndio maana nataka zipite kwako. Ole wako akikudanganya. Ila hawezi, natania bwana. Ila mimi nafurahi. Yaani mimi natetea wanawake yani.
Sawa sawa sawa.
Lakini najua mwanamke akisimama ni nyumba imesimama. Ni familia imesimama. Kwa hiyo sina maana kwamba anawachukia akina baba, hapana. Baba
Hamna, kwa sababu unachozungumza hiki ni sahihi, kwa sababu akina baba wengine si unajua kwamba tulivyo.
anaenda kuongeza mke wa pili. Usije ukamletea shida, hela zikafika kwako bwana, ukamletea shida tena Bi Amina. Ukaenda kutafuta mwingine, au sio Bi Amina? Hela zije kwako, hela zote zifikie kwako. Sawa? Haya basi mimi nashukuru bwana. Ubaki salama na kuombea heri wewe na mwanao. Mungu awakukuzie, awape afya njema. Unaweza kushangaa na kuja kuwa ni mwanamke mashuhuri kwenye taifa hili, mwenye kuleta mchango mkubwa. Mumtunze vizuri, Mungu awape uhai, mumsomeshe vizuri, inshallah.
Ndio.
Niwashukuru sana kwa kuangalia kipindi hiki. Zaidi nawashukuru sana wadhamini wetu, pedi bora kabisa za HC pamoja na bidhaa nzuri za urembo za Olive ambazo zinatokana na watengenezaji wa pedi bora za HC. Mimi nawashukuru sana Rose Brazilian kwa kuweza kunipa muonekano mzuri wa nywele, bila kusahau Salome Furniture na Salome Collection ambao wanapatikana kule Dodoma kwa kuweza kunipa muonekano wa mavazi. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Nimeishiwa pozi kwa habari hii, lakini tuendelee kubinuka, kitaeleweka tu.
WanawakeLive imedhaminiwa na pedi za HC.
Kweli HC Pad ni ushindi wa kila mwanamke.
WanawakeLive.